Subscribe Zumba TV.
Allahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi qala wala tahsabanna Allaha ghafila amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhas fihi al-absar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitazungumzia madhara ya dhuluma japo kwa uchache, kwani imeenea kila kona. Dhuluma kwa uchache ni kuchukua haki ya mwingine au kitu cha mtu mwingine au kutomtekelezea haki inayopaswa atekelezewe, hata kama ni wewe mwenyewe kujitekelezea. Hizo zote ni dhuluma. Allah anasema wala tahsabanna Allaha ghafila, wala msidhani ya kwamba Mwenyezi Mungu amesahau. Ama ya'malu dhalimin, wanaoyafanya wenye kudhulumu. Innama yuakhiruhu liyaumin tashkhas fihi al-absar, hakika yeye anawaacha tu mpaka siku yatakapokondoka macho yao. Maana ya aya hii, Mwenyezi Mungu anawaacha wenye kufanya dhuluma mpaka siku ya Kiyama waadhibiwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yumli dhalimin hata idha akhadhahu lam yafiltuhu, hakika Mwenyezi Mungu humpa muda dhalimu mpaka siku atakapomkamata haponyoki. Maana tunaofanya dhuluma tusikilize kwa makini hadithi ifuatayo. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ataderuna manil muflis, je, mnamjua aliyofilisika? Qalu, maswahaba wakajibu, almuflisa fina ma la dirham lahu wala matau, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aliyefilisika kati yetu ni yule ambaye hana pesa wala mali. Qalu, Mtume akasema, inna Allaha la yumli dhalimin hata idha akhadhahu lam yafiltuhu, hakika Mwenyezi Mungu humpa muda dhalimu mpaka siku atakapomkamata aponyoke. Tunaofanya dhuluma tusikilize kwa makini hadithi ifuatayo. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ataderuna manil muflis, je, mnamjua aliyofilisika? Qalu, maswahaba akajibu, almuflis fina ma la dirham lahu wala matao, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aliyefilisika kati yetu ni yule ambaye hana pesa wala mali. Fakalu, Mtume akasema, almuflisa min ummati, hakika aliyofilisika katika umma wangu, man yaati yaumal qiyama biswalati wa siyami wa zakati, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama na swala zake, saumu zake na zaka zake. Wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha, na atakuja akiwa amemtukana huyu, amemfedhesha huyu, amekula mali ya huyu. Wasafaka dama hadha wa dharaba hadha, na amempiga huyu na amemwaga damu ya huyu. Fayuqda hadha min hasanatihi, kwa hivyo atachukuliwa kiasi cha mema yake na apewe huyu aliyomfanyia tukio. Wa hadha min hasanatihi, na huyu mwingine vile vile atachukuliwa kiasi cha mema yake na apewe huyo mpaka wote waishi. Fa in faniyat hasanatihi kabla an yuqda ma alaihi, na ikiwa mema yake yameisha kabla hajamaliza anayodaiwa, ukhidhwa min khatayahum, yatachukuliwa mema yake Kisha atapewa huyo. Thumma finnari, thumma tulhat finnari, kisha atatupiwa motoni. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Imamu Muslim. Ittaqu dhulma, iogopeni dhuluma. Fa inna dhulma, hakika dhuluma, dhulumati yaumal qiyama, ni kujiwekea ugumu siku ya Kiyama. Wa ismi, na jina langu Neema Muhammad Ramadhani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.